Nilipokuja Jose, leo ndio nimeonlisa tu saa hii nimefika. Weta Rose tonje. Nimeuliza tu leo census namba yetu ni ngapi? Tumekuwa watu ngapi ulimwengu baada ya mwaka 10? Na nilimuuliza swali kwa sababu record ambayo iko Kenya ni strange, very strange. The county ambayo iko na highest birth rate 8 years consecutive, ile watu kuzaa ni zaidi kwa mwaka 8, ni West Pokot. It is in the record. Sasa watu kama ni sana, mimi akili yangu nasema namba iko basi wapi? Juu. Tena juu juu zaidi. Si ndio? Lakini ndio hii maajabu. Mwaka 2009 wakati walihesabu Kasa Uria Pokot North kuanzia Kanyeris mpaka Naita walikuwa watu 156,011. Na leo nimepata shock, hata nilitoa miwani nikapangusa hivi kwanza. Inasema ni watu 134,485. Namba imekuja chini baada ya mwaka ngapi? 10. Nikastuka. Nikasema hii results kwa mtu ya hesabu inamaanisha wanawake ni tasa. Hawazai. Hawazai. Na wanaume wamekauka. Pokot North hawazai. It's not a laughing matter, ni kazi yes, iko sasa ndio inanikula akili. Halafu watu wamezeeka, wamekufa ama nini? Sasa hapo sasa ndio nimeanzia leo. Nataka niende niangalia Kapenguria ni ngapi? Ya Pokot South ni ngapi? Ya Komo ngapi? Ya Pokot Central ni ngapi? Na record ya Nairobi inasema ile kaunti watu wanazaa zaidi consecutively kila mwaka na iko juu kuliko kaunti zingine ni West Pokot. Kwa nini hii namba iko chini? Hata kama kuna kuzeekako wengine, singekuwa watu zaidi ya 200 ama 300 Pokot North kwa kweli. Mimi sitaki baada ya kuanalyze na kuinternalize. Sitaki kusema, lakini hii is not disputable, it's a fact. Kwa nini imerudi ya Pokot North kwanza kabla sijaangalia wengine, si ndio? Wakiamekwa njoni asete. So tunamaliza hii kazi haraka haraka,